Kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hadi kufikia tarehe 2 Aprili mwaka huu, kati ya watu 470 ambao tuliwapima, watu 307 wamethibitishwa kuwa na virusi au walikwisha kupata ugonjwa wa dengue. Na kati ya hao 252 wanatoka katika jiji la Dar es Salaam na 55 wanatoka katika jiji la Tanga. Na wagonjwa hawa wameonwa katika hospitali mbalimbali pale katika jiji la Dar es Salaam na vile vile katika vituo mbalimbali pale Tanga. Naomba niseme kama ifuatavyo. Ugonjwa huu wa dengue sio ugonjwa mpya Tanzania. Ni ugonjwa ambao tumekuwa nao ndani ya nchi, na matukio kama haya tulisharipoti mwaka 2010, mwaka 2013, mwaka 2014 na hata mwaka jana mwaka 2018 tulikuwa tumeripoti ugonjwa huu. Ugonjwa huu wa dengue ni ugonjwa gani? Ugonjwa huu wa dengue unasababishwa na virusi vya dengue na usambazwa kwa njia ya mbu. Mbu ambaye amebeba vimelea hivi vya ugonjwa wa dengue akikuuma, basi na wewe unavipata. Na mbu ambao wanasambaza sana vimelea hivi ni mbu aina ya Aedes. Kwa wale ambao hawajui aina mbalimbali za mbu, mbu hawa aina ya Aedes ni wale ambao wana mabaka mabaka ama njia aina pundamilia. Mara nyingi mbu hawa huuma zaidi muda wa mchana au alfajiri sana au mida hii ya jioni. Kinachowachanganya watu walio wengi ni dalili za ugonjwa huu wa dengue. Dalili zake zinafanana sana na ugonjwa wa malaria. Mtu ataumwa kichwa, kinaweza kikawa kinauma sana, akapata maumivu kwenye macho, maumivu makali ya kwenye viungo, na dalili zikiwa kali sana inawezekana mtu mwingine akawa anatoka damu katika sehemu mbalimbali za mwili, ikiwa ni pamoja na fizi, midomoni, puani na kwenye macho au kwenye njia haja kubwa au haja ndogo. Ugonjwa huu hauna tiba. Matibabu yake ni kutibu zile dalili ambazo zimejitokeza kwa mgonjwa. Kama ni homa kali, basi wataalamu wetu wanafanya utaratibu wa kupunguza ile homa. Kama ni maumivu, basi anapewa dawa za kupunguza maumivu. Kama amepata upungufu wa maji, basi anapewa maji ili kufidia yale maji ambayo yamepotea. Na ugonjwa huu huchukua takriban kama kuanzia siku 5 mpaka 14 kuweza kupata afua. Na hadi hivi sasa katika wagonjwa hao wote ambao wameugua ugonjwa huu hatujapata kifo hata kimoja. Na hili ni la muhimu sana kusisitiza kwamba hamna mtu yote ambaye amefariki hadi hivi sasa kutokana na ugonjwa huo. Katika kudhibiti na kuangamiza mazalia ya mbu, tunapenda kutoa rai kwa jamii kuhakikisha kwamba tunafukia madimbwi ya maji yaliyotuama na kunyunyizia dawa za kuua viluilui vya mbu katika madimbwi hayo. Tunaondoa vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikawa ni mazalia ya mbu. Na ndugu wanahabari, naomba niseme maji yaliyokuwa katika kisoda yanatosha kabisa kuwa ni mazalia makubwa sana ya mbu. Kisoda tu, kifuu cha nazi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tutoe rai kwenye jamii, haya vifuu vya nazi, makopo makopo, magurudumu tuliokuwa nayo, chombo chochote ambapo maji yanaweza katuama, yanaweza kawa ni chanzo na kikubwa sana cha mazalia ya mbu. Tufyeke vichaka ambavyo vipo karibu na makazi yetu, kwa sababu mbu wanapopumzika nje ya makazi yetu wanaenda kwenye majani. Kwa hiyo tukifyeka pale tunaondoa yale kichaka cha kujificha wale mbu. Maua tunayopanda kwenye makopo tuhakikishe kwamba hayaruhusu maji kutuama. Tufunike mashimo ya maji taka majumbani kwa mifumo imara. Zile gata zilizokuwa nazo majumbani kwetu tuhakikishe kwamba haziruhusu maji kutuama.
Lakini njia nyingine ya pili ni kuhakikisha kwamba hatuumwi na mbu. Tofauti na watu wanavyodhani kwamba mbu wanatuuma usiku tu. Hapana, tabia za mbu zimebadilika. Sasa hivi mbu wanauma asubuhi, wanauma mchana na wanauma jioni. Katika maeneo yote tuhakikishe kwamba tunavaa nguo ndefu ambazo zinatuweza kuzuia mbu wasituume, kutumia dawa za kufukuza mbu, mosquito repellents, kutumia vyandarua vyenye viuatilifu hasa wale ambao wanapumzika muda wa mchana, na kisha kwamba tunaweka nyavu katika madirisha katika nyumba zetu ambazo tunaishi.